Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Hujambo ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya. Leo ikiwa ni Mei 12, 2023, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Kwenye habari zilizopewa kipaumbele inaanza na habari inaondeka kashfa nzito, askari pori wadaiwa kuwavua nguo, kuwachoma moto wafugaji, waua mifugo kwa risasi, Majaliwa atoa saa 24. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa pili wa gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari inayosema Aweso tunayatoa maji ziwani hadi penye uhaba zaidi, bilioni 756. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina kwenye kurasa za ndani za gazeti lako la Nipashe. Na kwenye ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe kuna habari inasema posho saa za ziada kurudi kwa watumishi serikalini. Posho saa za ziada kurudi kwa watumishi serikalini. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa pili wa gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuachana gazeti la Nipashe, tuangazie gazeti lako la Tanzania Leo, na lenyewe kwenye habari zilizopewa kipaumbele linaanza na habari inayosema Samia amwaga fedha kilimo cha umwagiliaji. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 4. Lakini uchunguzi wa 2025, uchaguzi 2025 njia nyeupe kwa Rais Samia. Mchambuzi aeleza mazito asema. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 3. Lakini habari ukurasa wa pili inasema serikali wa Tanzania wote wapate kitambulisho cha taifa. Lakini tuongeze bajeti wizara ya maji, ACT Wazalendo watoa taarifa. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa pili. Ajali ya ua wanafunzi wawili kujeruhi 13 Bahi, DC asema. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado gazeti ya Tanzania Leo kwenye ukurasa wa 3 linatuhabarisha habari inayosema Samia ashusha neema miradi trilioni 42.4 itachochea uhifadhi wa mazingira. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwa chana gazeti la Tanzania Leo, tuangazie gazeti lako la Habari Leo. Kwenye gazeti la Habari Leo linaanza na habari inayosema mkulima aomba kushtaki mawaziri ripoti ya CAG. Lakini Mwinyi atoa agizo ripoti ya CAG. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 7 wa gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo kuna habari inayosema Mpango aitaka TLC ibane mawakili, aagiza taasisi zitumie mihuri ya kielektroniki kukabili vishoka. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Majaliwa Tanzania ni salama, diplomasia shwari. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini kwenye ukurasa wa pili wa gazeti lako la Habari Leo kuna habari inayosema watu milioni 700 kutazama filamu ya utalii Tanzania. Hiyo ni habari ukurasa wa pili inasema watu milioni 700 kutazama filamu ya utalii ya Tanzania. Lakini kampuni 14 za China wanahabari kuanza ziara leo. Hili ni gazeti lako la Habari Leo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwa chana gazeti la Habari Leo, tuangazie gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa kwa asubuhi ya leo. Linaanza na habari inayosema Majaliwa unataka kila mwananchi apate kitambulisho cha taifa. Majaliwa tunataka kila mwananchi apate kitambulisho cha taifa. Lakini Bawacha yafuta unyonge, wamtaka Rais Samia, Spika Tulia kuwaondoa wabunge 19. Bawacha yafuta unyonge, wataka Rais Samia, Spika Tulia kuwaondoa wabunge 19. Lakini wakulima wavuna kilo 17 milioni za tumbaku Kahama. Wakulima wavuna kilo milioni 17 za tumbaku Kahama. Hiyo ni habari inapatikana kwa kina kwenye gazeti letu la Mwanahabari. Lakini Mwakibete aondoa wingu mradi wa reli Tabora Kigoma. Mwakibete aondoa wingu mradi wa reli Tabora Kigoma. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina kwenye kurasa za ndani. Lakini huku CCM Jumikita hakuna kulala. CCM na Jumikita hakuna kulala. Hiyo ni habari iliyopewa kipaumbele kwenye gazeti lako la Mwanahabari.
Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwa chana gazeti la Mwanahabari, tuangazie gazeti lako la Wamachinga. Kwenye gazeti la Wamachinga na lenyewe asubuhi linaandika habari kubwa, hakuna hasara ujenzi wa reli Tabora Kigoma. Hakuna hasara ujenzi wa reli Tabora Kigoma. Huyo ni Mwakibete alithibitishia bunge kuwa hakuna fedha za serikali zitakazopotea utekelezwaji wa mradi huo. Asema manunuzi ya mkandarasi katika mradi huo yamefuata sheria ya manunuzi ya umma. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini ukurasa wa 3 wa gazeti la Wamachinga kuna habari inayosema CCM yaahidi kuongeza uhusiano na wanahabari. CCM yaahidi kuongeza uhusiano na wanahabari. Hiyo ni habari ukurasa wa 3, huku ukurasa wa pili inasema Majaliwa afafanua shabaha ya serikali katika kutatua migogoro ya ardhi nchini. Majaliwa afafanua shabaha ya serikali katika kutatua migogoro ya ardhi nchini. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana gazeti la Wamachinga, tuangazie gazeti lako la Uhuru kwa asubuhi ya leo, na lenyewe linaanza na habari inayosema mazungumzo ya ujenzi daraja la Tanzania Msumbiji yaendelea. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Lakini kwenye ukurasa wa pili kuna habari inayosema uzinduzi wa ikulu mpya, Mama Maria Mzee Tambaza wafunguka. Lakini Dr. Mpango awaonya mawakili kuacha kuahirisha kesi bila sababu. Dr. Mpango awaonya mawakili kuacha kuahirisha kesi bila sababu. Lakini Majaliwa, Tanzania Denmark zina uhusiano imara. Majaliwa, Tanzania Denmark zina uhusiano imara. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Uhuru. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwa chana gazeti la Uhuru, tuangazie gazeti lako la Zanzibar Leo. Kwenye gazeti la Zanzibar Leo kuna habari zilizopewa kipaumbele, inaanza na habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Zanzibar Leo inasema Majaliwa afafanua Denmark kufunga ubalozi. Mapambano yaendelea mjini Khartoum. Lakini kuna habari inayosema wanafunzi 80 wanusurika kifo kwa ajali ya moto. Wanafunzi 80 wanusurika kifo kwa ajali ya moto. Na huku Dr. Mwinyi akabidhiwa ripoti ya CAG. Dr. Mwinyi akabidhiwa ripoti ya CAG. Lakini kituo cha utafutaji uchimbaji mafuta kujengwa Pemba. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Zanzibar Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana gazeti la Zanzibar Leo, tuangazie gazeti lako la Majira kwa asubuhi ya leo. Linaanza na habari kubwa iliyopewa kipaumbele, linasema habari kubwa inayosema watu 25,000 wanaugua lupus. Watu 25,000 wanaugua lupus. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 3. Lakini kuna habari inayosema Lissu atofautiana na mwenyekiti Mbowe. Lissu atofautiana na mwenyekiti Mbowe, aonesha kutokuwa na imani na mchakato wa maridhiano, apata joto la uchaguzi 2025 na kumbukumbu za kisiasa. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari inayosema ukurasa wa 11, ulaji wa vitunguu maji unavyoimarisha afya. Ulaji wa vitunguu maji unavyoimarisha afya. Lakini ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Majira kuna habari inayosema Bawacha waandamana da watema cheche. Bawacha waandamana da watema cheche. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Na huku tukiangazia ukurasa wa pili wa gazeti la Majira kuna habari inayosema Waziri Mkuu Kassim Majaliwa agiza kitambulisho kwa kila mwananchi. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa agiza kitambulisho kwa kila mwananchi. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina kwenye ukurasa wa pili wa gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Majira bado kuna habari inayosema ACT yataka bajeti ya maji iongezwe. ACT yataka bajeti ya maji iongezwe. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 4. Lakini kwenye ukurasa wa 4 bado kuna habari inayosema Majaliwa aagiza vigogo maliasili waende Mbarali. Majaliwa aagiza vigogo maliasili waende Mbarali, awataka wampe ripoti katika kikao leo saa 2 usiku. Awataka wampe ripoti katika kikao leo saa 2 usiku. Hiyo ni habari ya Kassim Majaliwa ataka vigogo waende Mbarali. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina.
Na kuachana gazeti la Majira, tuangazie gazeti lako la An-Nur, sauti ya Waislamu kwa asubuhi ya leo kwenye kurasa za mbele, na yeye inaanza na habari inayosema Rais Samia kugharamia matibabu ya mtoto Ahmedi. Rais Samia kugharamia matibabu ya mtoto Ahmedi. Tumepata msiba mzito Sheikh Gwiji. Hiyo ni habari endelea kwa kina kwenye kurasa za ndani. Anasema tumepata msiba mzito Sheikh Gwiji. Asema Suna itaendelea kuimarisha. Amewataa Sheikh Nasor Bachu, Sheikh Swalehe Zagari. Amewataja Sheikh Nasor Bachu na Sheikh Swalehe Zagari. Hao ni marehemu, wanasema tumepata msiba mzito. Huyo ni Sheikh Gwiji kwenye gazeti la An-Nur. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la An-Nur ndo natufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikivu mwema na kwaherini, asubuhi njema.